Bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwana familia wa Together Online? Na wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na maoni ya watu yamekuwa ni mengi kweli kweli baada ya KUSAH kuwa amefanya interview na kuzungumza kwamba bwana yeye si mtu wa kupangiwa nini cha kufanya na mwanamke. AUNT Ezekiel atabaki kuwa mwanamke wake na RUBY atabaki kuwa mzazi mwenzake. So anasema ile COLLABO ambayo AUNT Ezekiel alizuia kuwa haiwezi katoka, RUBY pamoja na KUSAH, KUSAH amedai kwamba COLLABO lazima itoke kivyo vyote vile, iwe kwa lazima au kwa ombi. Anasema AUNT Ezekiel hawezi kuzuia hiyo COLLABO isitoke. Anasema kwenye kazi, mambo yake ya kazi AUNT Ezekiel hapaswi kuyaingilia kwa namna yoyote ile. Lakini watu wanasema KUSAH wewe jiongereshe tu au jukute begi zako za nguo ziko nje kwa sababu unaishi kwa AUNT Ezekiel, unakula kwa AUNT Ezekiel, unalelewa na AUNT Ezekiel, alafu unavimba kwenye mitandao ya kijamii. Unaona bwana. Sasa tuamsikilize hapa alafu nitakupitisha kwenye comment za watu.
Sasa unavyoonekana collab haitaweza kutoka.
Kwa nini?
Sasa si tumeona bi mkubwa akapiga block.
Mkuu akapiga block vipi? Lakini mimi ninafanya kazi na mimi ni mwanaume pia. Kwa hiyo hamna kinachoshindikana kwenye kazi. Mimi mama hawezi kunicontrol, ni mwanamke wangu, atabaki kuwa mwanamke wangu. Na muda mzee akiamka ananisalimia ule shikamoo baba. Hana hiyo kauli kwangu ya kuniambia kwamba wewe fanya hiki afa iko sawa nikafanya. Kwa hiyo kazi itafanyika
Atake asitake.
Sasa baada ya kuwa amesema hivyo, comment za waja hapa ni nyingi. Huyu akaja akasema pia kwamba kama na nyumbani ni kidume kama anavyoongea hapo tutashukuru. Haya Watanzania, eti kama nyumbani pia ni kidume kama ambavyo anaongea hapo, tutashukuru. Huyu akaja akasema kwamba at least kawa mwanaume hajataka kuingilia ugomvi wa wanawake. Huyu akaja akasema haingiliagi, kipindi kila alikuwa ni yeye na RUBY, AUNT Ezekiel ndo akaingilia. Yeye akaja akasema pia kwamba mwanaume kasema COLLABO lazima itoke, so nyinyi wanawake tulieni. Yeye akaja akasema pia kwamba hivi uliona wapi Msambaa akainamishwa? Anasema kwamba haongeagi mso, kwamba haongeagi Mgosigwa. Ana maana gani? Kwamba haongei Mgosigwa, sijui maana gani huyo. Yeye akaja akasema kwamba anasemaje huyo? Yeye akaja akasema kwamba mwanaume lazima awe mwanaume bwana. Hapo KUSAH ametoa kauli za kiume. Yeye akaja akasema ila KUSAH bwana ni nono mtupu. Kwa sababu kwamba ndo wanaume huo KUSAH, na akikasirika muache. Anasema kwamba kwa the way una kipaji na muziki wako ulivyokuwa, sidhani kama utashindwa simama mwenyewe. Unaona bwana. So hapa anasema endapo AUNT Ezekiel akionyesha labda kuzingua zingua, basi anaomba KUSAH muache tu AUNT Ezekiel, akatafute maisha yake mwenyewe, kwa sababu anasema kwa jinsi ambavyo mziki wa KUSAH umekuwa hawezi
Unavyoonekana collab haitaweza.
akakosa kusimama mwenyewe. Mwingine pia akaja akasema kwamba, anasemaje huyo? Huyo anasema kwamba vipande, anasema kaanza kuota mapembe huyo. Huyo akaja akasema pia kwamba anasema kwamba big up sana KUSAH, huo ndo wanaume. Akaja akasema ngoja ajifanye mwanaume kwenye social media, halafu kwenye real life anateseka. Kama anamuona atakavolazwa getini kama mlinzi. So manake watu wameanza kumtishia KUSAH, wanamwambia wacha ajifanye mjuaji kwenye mitandao ya kijamii, wacha ajifanye mjuaji. Oh, mimi mwanaume hawezi kunicontrol mwanamke na nini, lakini akifika
Unavyoonekana collab haitaweza kutoka.
nyumbani hapo ndipo atajua hajui. Huyu akaja akasema pia kwamba KUSAH ni mwanamuziki mzuri sana tu, unafikiri anakosa sehemu ya kukaa? Yeye akaja akasema eti jamani, kwa sababu kwamba kwani unadhani atakosa pa kulala? Kwa sababu kwamba pumbavu huwaza kipumbavu muda wote.
Kwa sababu kwamba usijisahaulishe hata RUBY alimtupiaga lambo lake nje, Mama Nono akamuokota. Kwa hiyo na huyo kwamba na huyo Mama Nono ajaribu aone kama hajamkuta kwa Nicole. Huyu hapa anasema eti RUBY alimtupia lambo lake nje, Mama Nono akamuokota. Hala pa kukaa. Eti Mama Nono pia naye akijaribu kumtupia lambo lake nje atamkuta kwa Nicole Jobli. Huyu akaja akasema kwamba DJ mlete RUBY na mwambieni ya Zuchu. Huyu akaja akasema da, nikiwa na stress na kuja Insta ise DJ tena. Kwa sababu kwamba anasema kwamba kaza fuvu hilo ukafukuzwe nyumbani kwako. Kwamba kaza fuvu hilo akakufukuza nyumbani kwake. Okay, kwa maana yake kumbe KUSAH anaishi kwa AUNT Ezekiel. KUSAH hana kwake. KUSAH hana kwake, anaishi kwa AUNT Ezekiel. Kwa hiyo hapa namwambia wewe kaza tu fuvu hilo mzee baba, ukafukuzwa nyumbani kwake. Akaja akasema nasubiri comment ya shangazi. Akaja akasema pia kwamba mtetezi wangu upo Bennett kweli kweli. Kwa sababu kwamba sio kwa mdomo wa shangazi nitaku betray tu. Akaja akasema kuna maisha ya kuhojiwa mitandaoni na kuna maisha ya huko majumbani. Sijui mnanielewa. Akaja akasema mimi nimekuelewa. Kwa sababu kwamba sana tu ukute ya diva wa Kenya anasema ni mdomo tu. Akaja akasema mke gani alifunga lini ndoa huyo? Huyo akaja akasema pia kwamba mke gani alifunga lini ndoa? Akaja akasema kwamba huyo ndo mwanaume sasa. Kwa sababu kwamba leo kidogo akaonesha wanaume wake. Akaja akasema kwa nini kidogo? Kwa sababu kwamba leo at least ikawa mwanaume bwana, hajataka kwamba hajataka kwamba leo at least ikawa mwanaume hajataka kuingilia ugomvi wa wanawake.
We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop. As we shout from the top, we're gonna be two hearts running wild.